Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika kanuni ambazo wanatuelezea wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala ni kuwa la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana ya jambo pale ambapo inahitajika. Watu wakalichelewesha wakalipeleka mbele, wakaacha ule muda ambapo linahitajika jambo kubainishwa na Waislamu wakapata faida. Katika kipindi tulicho nacho, ulimwengu mzima unafahamu ya kwamba katika ardhi ya Palestine panaendelea matukio ya kikatili, matukio ya kinyama ambayo yanafanywa na Mayahudi dhidi ya Waislamu, Allah atuhifadhi. Na matukio haya yameonyesha hisia mbalimbali katika ardhi mbalimbali za Waislamu, lakini wingi katika Waislamu wanayaendea matukio haya na kuyazungumza matukio haya kinyume na vile ambavyo Uislamu umekusudia kuyazungumza. Lipo katika kundi miongoni mwa makundi ya Waislamu ambalo halijali wala haliguswi wala haliumwi na yale ambayo yanawakuta Waislamu wa Palestine hivi sasa. Na wapo katika Waislamu ambao wamepindukia mipaka katika kuonyesha hamasa zao, katika kuonyesha hisia zao juu ya yale matukio ambayo yanawakuta Waislamu katika ardhi ya Palestina hivi sasa. Lakini wapo Waislamu wa kati na kati ambao wanachunga mipaka ya kisheria katika kutafuta ufumbuzi wa hukumu na mambo ambayo yanaendelea Palestina hivi sasa. Hatutakiwi kuwemo katika kundi la kwanza ambalo daiman linadharau juu ya matukio yanayowakuta Waislamu. Wanaona kwamba chochote si lolote, yale yaliyowakuta na wahusu wao. Hatutakiwi kuwemo katika kundi la pili ambalo limefurutu ada, limevuka mipaka juu ya yale ambayo yanatokea kwa Waislamu. Kwa hivyo wanaendea kutatua matatizo ya Waislamu kinyume na sheria inavyotaka kwa sababu tu ya zile hamasa zao zinavyopindukia mipaka. Bali sisi tunatakiwa tuwe katika kundi la tatu, kundi ambalo lipo kati na kati baina ya kuchunga mipaka ya kisheria. Vipi yanaguswa na matukio ya Waislamu na vipi wanaendea kuyatatua matukio yale ya Waislamu. Tunayazungumza haya ndugu zangu wa Kiislamu kwa sababu katika wakati tulionao katika nchi yetu ya Tanzania pametangazwa kwamba watu wanataka kufanya maandamano. Takriban leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 20, Jumamosi ya tarehe 22 panatarajiwa kufanywa maandamano katika nchi yetu ya Zanzibar, eti kwa lengo la kuunga mkono na kuonyesha maumivu yanayowapata Waislamu wa Tanzania au wa Zanzibar juu ya matukio yanayotokea huko Palestina, wakiwa wanadhania eti hiyo ndiyo dawa na tiba ya kutatua tatizo hili. Tunasema kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu imguse na aoneshe hisia zake juu ya hali ambayo inaendelea hivi sasa Palestina. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma. Mfano wa Waislamu katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuoneana huruma kwao, mfano wa Waislamu ni sawa sawa na kiwiliwili kimoja. Fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, ni sawa na kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kipoje? Idha shtaka minhu udhun, pindi ambapo kiungo kimoja tu kinapomuuma mtu katika mwili wake, mathalan sikio au jino au kadha wa kadha, kiungo kinauma, basi tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhuma, kiwiliwili chote kinapelekea kinabeba maumivu, kwa sababu kiungo mwenzake anaumwa, hayuko vizuri. Kiwiliwili chote unakuta asahar, kinakesha usiku, walhumma, na kinapata homa kwa sababu mtu anaumwa na jino, usingizi hapati. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa Waislamu. Linapomkuta Muislamu mwenzetu tatizo la njaa, Vifo, mabalaa, mauaji, umwagaji wa damu, lazima Waislamu wapate istishar katika nafsi zao kwamba ndugu zetu Waislamu wanateseka, ndugu zetu Waislamu hawalali kwa raha na wake zao, hawafurahi, yani Eid hawakufurahi vizuri na watoto wao. Almuhimu ibada haziendi vizuri, vipigo vinaendelea, watu wanakufa, damu zinamwagika, nyumba zinavurugwa, maisha hayana amani. Hii hali lazima Muislamu imguse, kwa sababu ndugu zake Waislamu yamewakuta hayo. Isipomgusa hii Muislamu ataonesha ususuavu wa moyo na yaonyesha wazi kwamba Uislamu wake hauko vizuri na imani yake mtu inawezekana ikahukumiwa haiko vizuri, kwa sababu Allah na ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kukamilika mmoja wenu katika kiwango cha iman mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile ambacho anakipendelea katika nafsi yake. Ma yuhibbu li akhihi, ampendelee ndugu yake. Ndugu yake ni nani? Aliozaliwa naye? La. Qur'ani inasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Popote katika ardhi yoyote atakapokuwa mu'min, huyo ni ndugu yako wewe. Kwa hivyo lazima umpendelee Muislamu mwenzako, mu'min mwenzako ambaye ndiye ndugu yako, kile ambacho anakipendelea wewe katika nafsi yako. Kwa hivyo kama sisi tunapenda kuishi kwa amani na watoto wetu, kuishi kwa amani na wake zetu, ibada zikienda vizuri, biashara zikienda vizuri, yani amani ikatawala katika miji yetu, lazima tuwapendelee ndugu zetu Waislamu hili ambalo tunajipendelea sisi katika nafsi zetu. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ndio inatufungulia nukta nyingine ya pili katika kuendea kutatua tatizo la Falastini. Kwanza tuelewe kwamba wale ni ndugu zetu, lazima tuumwe na yale ambayo yanawafika. Lakini jambo la pili tunatakiwa kufahamu kwamba sababu ya kupelekea wao kuwakuta haya madhila, mapigo na mengineyo ni kwamba maadui wa Uislamu wanataka kuihodhi ardhi ya Waislamu, ardhi tukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala al-ardh al-muqaddasa, ardhi iliyotakasa, allati barakna fiha, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema sisi tumebariki katika ardhi ile, wabarakna haulaha, na ardhi Allah ameibariki pembezoni mwake. Katika sura Bani Israil Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna haulahu. Ametukuka na kutakasika na kila upungufu yule Allah ambaye amemtoa mja wake Muhammad usiku mchache sana kutoka katika Masjidul Haram kumpeleka katika Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ipo katika ardhi ya Palestine, ambapo hapo ndiyo mahalu niza, ndiyo pahala ambapo pamezua mzozo, Mayahudi wanapataka, na ndiyo maana watumia force kubwa kuwaua na kuwateketeza na kuwafanyia vitendo vya ukatili Waislamu. Ardhi ile Allah anasema barakna haula, sisi tumebariki pembezoni mwake. Ardhi ya Palestine Allah Subhanahu wa Ta'ala amebariki, na ishara ya kwamba imebarikiwa ni ardhi ambayo wamepita anbiyaullahi alayhimu salatu wassalam, manabii wa Allah. Kwa hivyo yani, ili tujue, ili tufikie katika ile yani jambo la kutatua tatizo hili, tunatakiwa tuelewe kwamba ardhi hii ni ardhi tukufu. Lazima kila Muislamu apitishe katika moyo wake utukufu wa ardhi hii, ili tuwemo katika lile kundi la tatu ambalo tulizungumza. Lile kundi liko kati na kati, linaendea kutatua tatizo kwa mujibu wa sheria ya Allah. Basi lazima kwanza tufahamu kwamba hii ni ardhi tukufu na kuonyesha utukufu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia safari ya Mtume SAW sallam ya Mi'raj kutoka ardhini kwenda mbinguni huko alikokwenda kufaradhishiwa sala. Safari hii imetokea pale katika msikiti huu mtukufu na katika ardhi hii tukufu. Isitoshe, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufaradhishiwa na kutakiwa na Allah kuelekea katika ibada katika Masjidul Haram, alikuwa kwanza anaelekea katika msikiti huu mtukufu. Na Ibn Uthaymeen anaeleza na wanavyuoni wengine mbalimbali, mpaka Mtume ashahamia katika ardhi ya Madina kwa muda wa miezi 16 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au 17 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea kwa swala yake pamoja na waumini katika msikiti huu. Baadaye ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, sasa elekeza uso wako upande msikiti mtukufu wa Makka. Na hilo Mayahudi wakalichukia, ndio maana Allah akasema sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, watasema wapumbavu katika watu, kitu gani kilichowageuza hawa wakaacha kile kibla ambacho walikuwa wanakielekea, sasa hivi wanaelekea katika kibla hichi. Haya matukio Si wakati wake kuzungumza vipi ilikuwa, na hayo ni katika milango ya fiqhi, katika masala ya kuelekea kibla, lakini nataka kusema kwamba lile eneo ni eneo tukufu na lina ishara mbalimbali kuonyesha kwamba ule msikiti ni mtukufu na lile eneo la Palestine ni eneo tukufu. Itoshe kwamba msikiti ule Mtume SAW sallam amesema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, hapafungwi safari na Muislamu akategemea kwamba anakwenda pahala kupata ibada yake itakuwa na thawabu nyingi zaidi isipokuwa katika misikiti mitatu tu: msikiti mtukufu wa Makka, msikiti mtukufu wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti mtukufu wa Baiti al-Maqdis. Haya yote yanaonyesha utukufu wa pahala pale. Kwa hivyo kila Muislamu lazima aitakidi kwamba hapa ni pahala patukufu panapohitaji kutukuzwa. Damu inavyomwagika, matukio ya kinyama yanayoendelea ni kwamba panadhalilishwa pahala pale. Lazima kila Muislamu alaani, lazima kila Muislamu achukie. Na Allah tabaraka wa taala anasema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yoyote atakayetukuza akaheshimu zile alama tukufu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa hizo sha'air ni pahala pale, fa innaha min taqwa alqulub, hicho kitendo chaonyesha uchamungu unaotoka ndani ya moyo wake mtu huyu, lazima pale pahala tupatukuze. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya pili ya kufahamu pale pahala napo ni pahala patukufu. Nukta ya tatu ambayo insha Allah ndio itakuwa ya mwisho, vipi tunatatua tatizo linaloendelea Falastini? Vipi Falastini tutaikomboa? Vipi Falastini itarudi katika mikono ya Waislamu? Je, ni kwa maandamano haya ambayo tunayasikia hivi sasa? Je, ni kwa mabomu mingi na kwa masilaha mengi? Je, ni kwa namna gani Falastini itarudi katika mikono ya Waislamu? Kwanza nataka tuelewe, kabla ya hapa Falastini ilikuwa imetawaliwa na Waislamu, ambapo ilikombolewa kutoka katika mikono ya wasiokuwa Waislamu, na aliyeikomboa katika Waislamu wa umma wa Mtume, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni Umar ibn al-Khattab. Ilikombolewa Falastini, Bait al-Maqdis, katika zama za Umar ibn al-Khattab, na Umar ndiye aliyekabidhiwa funguo, akaingia akafungua malango yale. Swali la kwanza la kujiuliza, ilikuwaje Umar ibn al-Khattab na Waislamu wa zama zile wakaweza kuikomboa Falastini, lakini Waislamu wa zama hizi ambao wako wengi katika ulimwengu wameshindwa kuikomboa Falastini? Mpaka hivi leo inaendelea kuzagazaga na kuyumbayumba katika mikono ya Mayahudi. Aljawab ni kwa sababu kufeli kwa itikadi ya Waislamu, kwa sababu Waislamu wameacha mwenendo wa Kiislamu na kuzama katika kufuata matendo ya Kiyahudi, matendo ya Kinasara, kama alivyobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtafuata nyenendo za watu hawa shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, hata kama mtawaona wanaingia katika mashimo ya kenge na nyinyi mtaingia humo humo, Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo vile Waislamu wameacha mwenendo sahihi ambao Allah amezungumza katika Suratun Nur. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adakumullah, amekuahidini Allah subhanahu wa ta'ala, au wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, la yastakhlifannahum fil ard, atawatawalisha katika ardhi hii, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowatawalisha waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na Allah atawamakinishia, ataituliza dini yao, dini yao ambayo yeye Allah ameridhia dini hiyo, dini ya Uislamu ataituliza Allah. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atawabadilishia baada ya hofu walionayo hivi sasa, vifo, mateso, uuaji, udhalilishaji, hofu iliyopo Allah ataibadilisha kuwa ni amani. Kwa sharti gani? Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudie mimi wasinishirikishe na chochote. Tukiwa na itikadi kama aliyokuwa nayo Umar ibn al-Khattab na wema waliotangulia katika masahaba na aimmatul huda wa masabihu duja, Allah atairudisha ardhi ya Palestine na ardhi zote za Waislamu zitarudi katika mikono yao. Lakini tukiwa na itikadi za kwenda kuomba kwenye makaburi, Tukiwa na itikadi Albadiri inaweza kumdhuru mtu, tukiwa na itikadi Mtume anadhuru anufaisha, tukiwa na itikadi Ali bin Abi Talib anadhuru anufaisha, tukiwa na itikadi Abdul Qadir Jailani anadhuru ananufaisha, tukiwa na itikadi hizi za ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, tukiwa na itikadi za Allah Allah ilahul khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmada, tukiwa na itikadi hizi potofu, itikadi ambazo zimeundwa na Mashia zikaundwa na Masufi, tusitegemee kwamba ardhi ya Palestine au ardhi yoyote itarudi katika mikono ya Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi Waislamu katika ardhi ile kwa maneno haya, baada ya kuwaambia walaqad, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikwisha kuhukumu, waqadhaina ila bani Israila fil kitab, tuliwahukumia Bani Israil katika kitabu chao cha Taurati, latufsidunna fil ardhi marratain, nyinyi Bani Israil mutafanya ufisadi katika ardhi mara mbili, wala ta'alunna uluwan kabira, na mtafanya jeuri na kiburi kikubwa sana. Aya zikaendelea kusema kwamba mutakapofanya kiburi kwa mara ya kwanza na jeuri katika ardhi, mukaacha sheria, tutakuleteeni watu katika waja wetu, yani katika viumbe wa Allah, watakutieni adabu na mtapokonywa ardhi hii ya Falastini. Na naam, tukio hilo lilitokea, Allah aliwaadhibu, Falastini ikaondoka katika mikono yao. Wakarudi tena katika taa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akairudisha Falastini katika mikono yao. Wakaja wakafanya tena uovu kwa mara ya pili, Allah akawaletea watu wakawapiga, wakawadhalilisha, wakawamwaga damu, wakawachinja, Falastini katoka katika mikono yao. Waliporudi katika taa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akairudisha Falastini katika mikono yao tena, yani Mayahudi waliporudi katika taa ya Allah. Kisha kwa mara ya tatu Allah akawaambia tabaraka wa Ta'ala, asa rabbukum an yarhamakum, Mola wenu anachotaka ni kukurehemuni, sio kukuadhibuni hivi. Lakini wa in udtum udna, kama mtarudia kumaasi Allah mukaacha itikadi ya sawasawa, udna, tutarudia kukuadhibuni. Maandamano hayasaidii chochote, wala vita kama tutakuwa na nguvu kiasi gani havitosaidia vyovyote. Yaweza ikarudi Falastini katika mikono yetu kwa muda kadhaa, lakini baadaye lazima tutapigwa tena Waislamu, tutadhalilishwa tena Waislamu, kwa sababu itikadi ni mbovu. Allah amesema yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, nataka waniabudie mimi wasinishirikishe na chochote. Lakini kadhalika tusahau kwamba Allah amesema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Subhanallah, haya maneno yanatisha sana. Walaqad katabna fi zabur, sisi tushaandika toka kwenye Zaburi, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, ardhi hii watakayoirithi watakaotawala ni waja wangu wema. Tukiona sisi hatuko katika utawala kuitawala Falastini, hatuko katika hodhi ya kuumiliki msikiti wetu Baitul Maqdis, maana yake hatujawa wema, tumemaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katuletea viumbe wanatuadhibu, wanatudhalilisha, wanatuteketeza. Maandamano kwanza, haya maandamano ni mambo ambayo yameigwa kutoka kwa Wafaransa, kutoka kwa makafiri, katika desturi za kidemokrasia za kutatua matatizo, eti watu waandamane. Tizama Waislamu wa leo wanataka kutatua tatizo la kidini kwa njia ambazo zinakhalifu dini. Maulama wetu wamekataza maandamano. Hatutatui matatizo yetu sisi kwa maandamano. Hayasaidii chochote maandamano, ni kuzidi tu kueneza vurugu basi na kupoteza muda wa watu. Sasa kinachotakiwa ni kufahamu kwamba Allah ameeleza kwamba ardhi ya Falastini itarudi kwa waja wema. Nini cha kufanya kwa sisi ambao tuko katika ardhi za mbali na Falastini ili kuonyesha na tunataka kweli kuikomboa Falastini? Ni kuwemo katika kundi la tatu. Kwanza, kuitakidi kwamba wale ni ndugu zetu na yale yanayofanyika yatuume. Hata kama mtu na moyo wake unaminyika machozi, ni wajibu juu yake kuminyika machozi, kwa sababu matukio ni mazito, ndugu zangu wa Kiislamu. Pili ni kuitakidi kwamba ardhi ya Falastini ni ardhi tukufu. Lazima ile ardhi wa Mayahudi waondoke, wakae Waislamu waitawale ardhi ile, na msikiti wa Baitul Maqdis ni msikiti mtukufu sana, lazima tuutukuze. Tatu ni kwamba ardhi haiwezi kurudi katika mikono ya Waislamu, ardhi ya Falastini, mpaka Waislamu wenyewe warudi katika itikadi sahihi, wakae katika manhaji ya sawasawa. Leo hii hata kama tutaunda nguvu kiasi gani kwenda kuikomboa Falastini, tujalie tumeikomboa, Waislamu mashia wamo, masufi wamo, maibadhi wamo, tukaunda Nguvu kwenda kuikomboa Falastini. Baada ya kuikomboa tutagombana tena kwa itikadi mbovu zilizopo, huyu nani, huyu nani, kila mmoja hatukubali ibadhi, hatukubali kutawala ibadhi, mwingine anasema hatukubali kutawaliwa na sufi, hatukubali kutawaliwa na wahabi, hatukubali kutawaliwa na kadha. Yote haya yatakuja baada ya kukaa katika manhaji ya sawa sawa. Tutakwenda kuandamana, halafu watu wakirudi wanakwenda kubeti, wanakwenda kuandamana, watu wakirudi wanakwenda maskani kuangalia mipira. Tunakwenda kuandamana, watu wakirudi wana miadi na wanawake wao. Tunakwenda kuandamana, watu wakirudi wanakwenda kwenye mitandao kumsikiliza Diamond. Tunakwenda kuandamana. Haya yote Waislamu hawajayapima, lakini wakiyapima watajigundua kwamba Falastini haitakombolewa kwa maandamano. Ni dua zetu sasa Waislamu, ndicho kilichobaki. Tukae tupige magoti, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomwangamiza Firauni kwa nguvu zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangamize Mayahudi hawa kwa nguvu zake. Tutakapokaa tukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindi kuwaondosha Mayahudi kwa njia anayoijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawaondoa kwa silaha, anajua yeye. Atawaondoa kwa majeshi kutoka baharini, anajua yeye. Atawaondoa kwa majeshi ya upepo, anajua yeye. Atawaondoa kwa jeshi la namna gani? Walillahi junudu as-samawati wal ard. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi ya mbinguni na ardhini. Nimalizie kwa kusema ndugu zangu wa Kiislamu, dini yetu ya Kiislamu imeweka mipaka na imeweka taratibu za kuyaendea mambo. Taratibu ni moja tu, wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada. Hii ndiyo desturi pekee itakayoondosha matatizo katika ulimwengu. Waislamu wakitafuta njia nyingine isiyokuwa hii hawatoweza kufanikiwa. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa allau istaqamu ala tariqa, lau kama watu wangelikaa wakanyooka sawa sawa katika njia aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwanyoshelezea na kuwamiminia maji yenye kumiminika kwa wingi, maji yenye baraka. Kwa nini Allah anasema atatupa maji? Kwa sababu maji ndiyo asili ya neema zote. Bila maji hakiendi chochote. Kwa hivyo tukipata maji, mimea itakuwa mizuri, tutakoga, tutapika vyakula, mazao tutapata. Kwa maji ndiyo asili ya neema zote. Allah anasema linaftinahum fi, ili tuwajaribu, tuwatie katika mitihani kwa neema tunazowapa. Lakini waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote atakayepuuza utaji wa Mola wake, dini ya Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, Allah atamsukuma katika adhabu zenye kupanda juu. Angalia, adhaban saadan, adhabu zenye kupanda juu, hakuna kushuka chini, ni adhabu zinapanda juu. Likimaliza balaa hili linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee mazito na matatizo ndugu zetu katika ardhi ya Palestine. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani itawale, ardhi ya Palestine irudi katika mikono yao, na kabla ya hapo Allah Tabaraka wa Ta'ala awafikishe kufungua vichwa vyao kwamba walichopoteza ni itikadi sahihi, walichopoteza ni mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hiyo awafikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala warudi katika mwenendo sahihi, warudi katika itikadi sahihi ile aliyokuwa nayo Umar ibn al-Khattab mpaka Allah akamwafikisha kuikomboa Palestine, ili wakae katika mrengo wa sawasawa, ardhi ya Palestine, Masjidul Aqsa irudi katika mikono ya Islam. Na sisi hatutakii kuandamana, wala hatutaki kurusha mabomu, wala hatutaki kuwaua wazungu, wala hatutaki kufanya chochote. Tunachotakiwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja apinde magoti yake, kila mmoja apinde shingo yake, amuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wenzetu, ndugu zetu wanateseka, hawalali kwa raha, hawajui watakula saa ngapi. Almuhimu kila mmoja muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yake, na kwa hilo peke yake ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatatua matatizo. Bila ya hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaweza tukamalizia kwenye yale makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo halijali kabisa Waislamu yanayowakuta. Kundi la pili lenye kupetuka mipaka, tuandamaneni, tuwaue wazungu, tuwaue Mayahudi, anapetuka mipaka. La, tunatakiwa tuwe katika kundi la tatu. Tunaitakidi kwamba wale ndugu zetu ardhi ile ni tukufu, lakini hatuwezi kuendea kutatua tatizo kinyume na sheria. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi wao pamoja na sisi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.